Na mtazamaji, karibu. Sasa hivi tunakwenda moja kwa moja kuzungumza na ndugu yangu ambaye yuko hapa studioni, Eric Mutua. Kama alivyokueleza ni msomi, amesoma, ameshafuzu masomo yake, lakini Mwenyezi Mungu akamletea maradhi ambayo amepambana nayo hadi kufikia sasa. Figo zake mbili zote zikafeli kwa wakati mmoja. Kuna mengi aliyapata pia baada ya figo zake kufeli, kuna baadhi yalipona, kuna baadhi anapambana nayo. Sitaeleza, nitamkaribisha. Karibu sana katika majengo ya Royal Media Services, Eric, nikitumia kwamba kila kitu kiko shwari. Nataka pengine, najua itakuwa ngumu kwa sababu pia una maumivu, lakini ni vyema utusimulie alafu tuone jinsi ambavyo utaweza kusaidika. Mwanzo nieleze Eric ni nani? Eric Mutua nani?
Huyu mbele yako ni Eric Mutua Munyao, mzaliwa wa Makueni County, mahali inaitwa Mbooni East, Kavingo.
Naam, labda pengine uko umezaliwa huko Makueni, umesomea mpaka labda pengine mahali ambapo umemalizia kusomea wakati unapata maradhi, tueleze story yako ilikuwa.
Hapo ndipo nilianzia masomo yangu, nikamaliza primary, nikaenda secondary. Kutoka hapo nikaenda Maseno University, ambapo nilienda kufanya sayansi ya siasa na mambo ya kompyuta.
Political science ukamaliza vizuri kozi yako?
Inaitangwa kwa kizungu political science with IT.
So ulimaliza ulisoma mpaka ukamaliza ama magonjwa yalikupata?
Immediately tu nimemaliza, sasa hiyo shida ikakuja, figo zote zikafail.
Na labda pengine ukiwa una maana kwa sababu ulimaliza kusoma ndo uko Maseno unasoma, ulihisi tofauti ama ulimaliza masomo yako ukiwa wewe mzima buheri wa afya?
Nilikuwa sawa kabisa, nilikuwa sawa kabisa kabisa. After masomo graduation, hapo mwezi wa pili, wa tatu, hapo wa nne niko sawa. Wa sita ndio mambo ilianza kuwa mbaya sana. Maumivu ya hapa na pale mwili, ambapo sasa sikuwa najua kama ni dalili ya ugonjwa, labda ni ile hali ya mwili kuchoka juu ya kazi. Unaona, ni ile umemaliza shule uko na ile hamu ya kutafuta kazi. So kutafuta tafuta kazi, maybe unarudi kwa nyumba kama umechoka, unasema maybe mwili haijazoea, unajua umekuwa kwa masomo, lakini huku nje ni kutafuta kutafuta.
Kila siku uko barabarani unabisha hapa ukibisha pale.
So unasema acha upumzike, kumbe hiyo ugonjwa bado inajijenga mwilini.
So ni uligunduaje ile siku ya kwanza ambayo ulijua kwamba ni figo ilikuwa? Maana unasema kwamba alikuwa tu unahisi mwili sio kama ule wa kawaida, lakini ukajua kwamba ni uchovu tu labda pengine wa kupambana kutafuta ajira. Ile siku ya kwanza ambayo uligundua kwamba ni figo ina shida ilikuwa wapi na ilikuwaje?
Ilianza na kutoa jasho asubuhi. Unajua sasa hapo kitambo sasa hii umri yetu tumezoea hii ugonjwa ni ya wazee. So unapata vitu zingine, hizo dalili hizi na kukujia, unasema labda ni hiyo uchovu. So unapata asubuhi unatoa jasho, unaamka unatapika, unashangaa ni nini, haumwi na mahali, lakini hizo dalili unatapika asubuhi, jasho na uchovu ingine mingi yenye si ya kawaida. Lakini ikifika mwendo wa saa 4 inapungua. So unatoka tena unaenda kutafuta tafuta, kurudi tena kupumzika, mambo ni yale yale. Asubuhi hapo jasho tena, unatapika, unauliza, na utapiki kitu ni maji.
So wakati wote ukikupitia wewe unaona kwamba labda ni uchovu tu wa kawaida, ama ulianza kuwa na wasiwasi ulipoona kwamba ni kama ni cycle inajirudia kila asubuhi? Hapo ndio uliona?
Sasa hapo nilipoona ni imekuja sana, nikasema labda hii ni ugonjwa tu inapita. Sema sasa wacha nijikaze. Kwa maana yake sasa kwetu ni first born, so nikianza kulalamika na wale wako nyuma yangu wataonaje? So ikabidi nijikaze kwanza, niseme
Lakini uliwaambia watu kwamba Ni siri yako tu yote.
Bado ni ile tu nasema wacha ujikaze kimwanaume kidogo. Hii itapita. Lakini hapo vile niliona iliendelea, nikasema wacha niende hospitali kwanza. Juu kupanda kwa nyumba, kuingia kwa nyumba, kugeuka kwa kitanda, nasikia hiyo mwili hapana, kuna kitu iko na shida. Kuenda hospitali, kaanza hapo vipimo, wakaniambia uko na H. pylori. Sasa mimi sijui hizi ni nini. Kaambiwa sasa H. pylori I knew it kama ulcers kubwa. So kufikia hapo wakanipea madawa, vipimo vipimo. Wakaniambia usikule vyakula viko na mafuta mafuta, chumvi na sukuma wiki, hizo viko na acid. So nikawambia ni sawa. Mimi kurudi tena kwa nyumba, nikameza zile dawa, ile inaitwa H. pylori kit ya siku 7. Kumaliza kuzimeza hiyo wiki, mambo ikakuwa sasa mbaya zaidi. Nikaamua sasa ikiumana heri nyumbani sasa, at least mahali mzazi ako karibu. Najua naishi peke yangu hiyo wakati. So nikasema hapa imeumana, heri niende kwa mzazi at least. Kufika nyumbani ni hiyo tu harakati ya kuambiwa shida iko wapi, iko wapi, nikawaelezea. But hawakuwa. Mathe alikuwa Nairobi na mzae alikuwa Nairobi. So nilipata brother yangu, na si jambo la kawaida. Wakashangaa, walipigiwa simu na brother yangu akaambiwa Eric amekuja nyumbani na amelala na ni mgonjwa. Wao wakashtuka. So kushtuka kwao, wao wanashangaa tangu udongo wangu mimi sijaikuwa mgonjwa. So hiyo harakati mathe akakuja. Kufika akaulizia tu hizo tu dawa za mi sasa sinawaambia ni
Mwambie nimekuwa nikiamka nahisi hivi, nahisi hivi, nikaenda hospitali nikapewa dawa fulani nikanywa, lakini hali inazidi kuwa ngumu.
Na akatembea tembea hapo kwa kijiji akauliza dawa ya hii ulcers H. pylori ni nini. Unajua wamama wanakuanga na ideas, mara mpee maziwa, mara mpee uji. So kila kitu nikikunywa hakuna kitu inatulia kwa tumbo, kitu yote nikimeza hakuna kitu. Sasa nashangaa kwa nini, na nilikuwa mkubwa,
Kuwa na mwili mkubwa
nilikuwa na kilo 78. Sasa hii si mwili yangu, so hii ni mwili ya kudhoofishwa na hiyo madialysis na ugonjwa.
na ugonjwa.
Ilipofika tarehe 15 mwezi wa 6 hiyo 2021, mamangu akakuja akatoka Nairobi. Kufika nyumbani alipata mahali nilikuwa nalalalala tu nikiota kajua, nimevalia vest. Akaniangalia tu akaniambia enyewe ni mgonjwa. Akanipikia kauji, vile alinipea hiyo uji kuitapika yote, ndio wenyewe aliona huyu mtu ni mgonjwa. Enye ilifuatilia damu, kutapika damu. Nikashangaa, sijaianguka, sijaipata accident, kuna majeraha iko ndani ya mwili, lakini kila mtu hapo anashangaa. Akapigia baba yangu akamwambia enyewe Eric ni mgonjwa. Mama yangu naye akarudi Nairobi. Ndio mzae sasa akuje aconfirm. Mimi nikaendelea tu na madawa ile ya ulcers. Unajua hapa natibu ugonjwa yenye sio.
Sio.
Hivyo basi kufikia wakati sasa mzee wangu akakuja. Ilikuwa Saturday usiku, akaniletea beetroots.
Jua wanachukua mawaidha ya matunda yenye
Kwa hiyo mzazi lazima apambane, kila anachoambiwa lazima ajaribu.
lazima pia apambanie mtoto wake. Akakuja na beetroot na carrots. Akaambiwa ni mzuri kwa hiyo kidonda ya H. pylori. Pia hiyo nikakula ikatoka.
Kaitoa.
Ndio sasa akaita ango yangu mwingine asubuhi yake hiyo Jumapili iliyofuatia. Akamuuliza, hebu niangalilie huyu mtoto kama ni mgonjwa. Sasa mimi vile niliamka, kwa sababu nyumba yangu iko upande wa yao, vile nilitokea hivi, enyewe akasema huyu mtoto ni mgonjwa. Sasa mimi nashangaa, mnasema mimi ni mgonjwa na niko sawa. Nasikia niko sawa. Ni asubuhi sasa. Sasa hii ugonjwa ilikuwa inazidi mida ya saa 6 hivi. Kidogo kidogo tukaongea ongea hapo, wakasema wanipeleke hospitali nipimwe. Kesho yake sasa hiyo Jumatatu iliyofuatilia. Nakumbuka vizuri hiyo Jumatatu tukaenda hospitali ingine hapo inaitwa Mbumbuni level 4.
Hapo ndio hospitali ambapo waligundua kwamba shida ni figo.
Bado hapo.
Shikilia hapo, utakuja tuzungumze kwa kirefu zaidi tukizungumza safari yake ya Eric Mutua kwamba sasa hivi anapitia kipindi kigumu. Kuna mengi ya kujifunza kama anavyosema. Wazazi tunapambana, jamii inapambana, tunapeana ushauri, lakini muhimu wakati mwingine tukimbie hospitalini haraka iwezekanavyo. Na pia wakati mwingine pia madaktari wao wanachukua nafasi ya kufanya vipimo na kujitosheleza, kwa sababu hapa kama anavyoniambia Eric anakunywa dawa za kutibu kitu tofauti, kumbe ana kitu tofauti. Je, alijuaje ana kitu tofauti? Ni baada ya muda usio mrefu.